Haya.
Wao wanachokisema ya kwamba tawi lenu limefungwa na mnyama Simba, mlipeleka ahadi ya milioni 100, mnyama kaipeperusha milioni 100 irudi tena kwenu. Matarajio yenu alikuwepo ni nyinyi kwenda kusimama katika nafasi ya kwanza ndani ya ngwe ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmefeli wapi hapa?
Nani alisema kwamba tumepeleka 100? Nani alisema kama tumepeleka 100?
Sasa ahadi mashabiki wa Simba wenyewe wanasema mliahidi.
Nani aliahidi kusema kwamba amepeleka 100 huko Singida? Yanga au nani?
Singida wao waliahidiwa milioni 100.
Na nani?
Ila kinachokuja wakasema ni kama zimetokea upande wa pili kwa upande wenu.
Sikiliza, hayo ni maneno ya watu na yanaongelewa kila siku, lakini mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi watu wa aina hii wawe wanawapa adhabu, sio wapelekwe serikalini, wanapewa adhabu kwa sababu watakuwa wamezoea. Witness ya kumjua mtu kapeleka kitu, uwe na uhakika, uwe na ushahidi. Umeona hiyo? Nakumbuka kuna mechi moja sijui kwa Prison, sijui na Yanga, sijui na nani ile, kuna mtu alisuasua kuambiwa kwamba aende akatoe ushahidi kwamba kweli ilitolewa hela, akashindwa, akasuasua. Kwa hiyo hawa watu wa aina hii wanavyoachiwa achiwa inakuwa mashaka. Umeona? Weshasema kwamba Yanga katoa hela, weshasema Yanga anatumia sindano, lakini bodi ya ligi imekaa kimya. Haiwafuatilii hawa watu waliosema hivyo, ushahidi uko wapi na ilikuwaje? Wakapimwa wale watu kweli walikuwa wanatumia hivyo vitu? Hamna. Kwa hiyo wewe wakisema kwamba Yanga katoa hela kapeleka kule, huo ni utoto tu.
Onye muamini.
Sisi hatuwezi kupeleka hela kumpa Singida amfunge Yanga, amfunge Simba. Sisi wenyewe tunamuweza kumpe Singida nani?
Nyie mnamweza nani sasa?
Simba tunamuweza sisi, na uhakika kwamba pointi zetu tatu anazo. Hivyo hivyo nakwambia hesabu sasa hivi, si raundi ya kwanza ishakwisha. Hesabu baada ya mechi tano nakutana na yeye. Kwa hiyo atafute uwanja popote pale. Ile gusa twende kwao itawakuta. Na ile ilitokea jana nimeiangalia Uingereza, nimeiona. Gusa twende kwao niliiona jana Uingereza.
Kwa nani?
Liverpool hapo kwa wanapiga. Wamepigwa watoto ndani ya mji wao town. Bongo 5-0. Sasa Yanga kakosea nini? Alichokosea nini? Timu kubwa zote zinamaliza na magoli mengi.
Simba
Yanga Simba sikapata kimoja tena cha kufunikiwa puu.
zote
Vinginevyo ingekuwa hatari.
cha kufanyaje?
Kufunikiwa hivi. Iwe cheupe ile kafunikiwa, si refa anaitwa nani wewe? Lawi kawafunikia puu. Msiazilike wazee. Umeona? Lakini walikuwa washakwama. Nakwambia ukweli.
Kwani makosa alikuwa wapi? Maana mimi naliona ni dhahiri goli kabisa kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa wewe mimi sizungumzii goli. Umeona? Wewe yule karuka. Na faulu zinaonekana kwamba ukiruka mtu akikuwekea mwili ina maana yeye ndo anaonekana kafanya nini?
Sasa umeona, lakini pale Spear alimkataa kabisa.
Haya tuache haya, goli wamepata. Goli wamepata.
Na la Kibuleni si goli.
Silishakubaliwa. Ni goli wamepata. Lilokataliwa sio goli.
Na la Kibu.
Lilokataliwa sio goli. Lilokubaliwa ndio goli.
Turudi huku sasa.
Wapi?
Jana umewaona Young Africans?
Usiwaseme hivyo, sema gusa twende kwao, umewaona jana? Hebu jaribu kuongea hivyo kwanza. Kwani ulimi haufai? Mimi mwenye mapengo mbona naongea?
Mimi siwezi.
Ah, unaweza bana.
Nisemaje?
German football, gusa twende kwao.
Aya, German Machine umemwona jana?
Ndio nakwambia wale ni kawaida yao Yanga. Kupotea tu, kupotea sisi kwa mechi tatu mfululizo. Wangepotea Simba ndio wangekuwa wamepotea kabisa. Na yule kocha asingekuwepo. Mimi nakwambia hivyo. Yanga iko sawa. Mistake ndogo tu itokea, na kama ukiamini kwamba iko sawa, angalia mechi ya ngapi jana? Toka walipokaa sawa, mechi ya ngapi jana? Ha? Achana na maneno haya ya nini ya vishabiki viuchwala. Oh, siji kafanyaje? Siji kafanyaje? Anokubali refari ndo goli. Na ninasema sasa hivi watakachofanya wao ndio tutakachofanya sisi. Wakinunua tutanunua, wakifanyaje tutafanyaje, wakicheza mpira tutacheza mpira mpaka mwisho wa ligi itakuwa.
Sasa mpaka ligi ikiisha si yeye bingwa?
Nani bingwa?
Simba.
Nani?
Simba bingwa.
Ubingwa unaopata?
Si uko juu bwana.
Yuko juu si pointi moja. Ligi ishakwisha, ligi ishakwisha.
Ila nani uko juu?
Haya tuite corona basi ishe. Mabingwa wawe nao. Corona ije iwe mabingwa wawe wao. Sasa nisemeje mimi? Si ndio ninachoongea? Tuilete corona kutoka Ulaya. Yaani ligi isimamishwe, mabingwa wawe wao.
Au wewe unasemaje?
Kwa dalili za kuwa bingwa nyinyi muone.
Mimi nakwambia tena leo. Nilikwambiaje siku ile? Una kumbukumbu?
Simba kwa bingwa
Haiwezekani. Ikiwa bingwa? Nilikwambia ikiwa bingwa njoo chukua 10,000 kwangu ukale kuku na mpenzi wako. Bingwa Yanga. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Ukweli nakwambia.
Mashabiki wa Simba wanachokidai hapa
Kwa sababu ninachokwambia mimi, sisi kama tutaenda hivi hivi pointi 3 wanazo wao.
hivi,
Za kwetu sisi wanazo wao.
wao wanachokidai hamjapata kipimo sahihi.
Hatujapata kipimo sahihi cha nani?
German Machine hajapata kipimo sahihi.
Wewe brother, sikiza nikwambie, hao wanasema mashabiki wa mtaani, lakini wenyewe wale Simba wanakwambia Yanga wamerudi.
Yanga ya Sindano.
Hiyo Yanga sindano sio wanaongea wao, kwani misindano hamna duniani? So wapige na wao. Alafu waone waguse twende kwao, watakama watafanyaje? Sindano si zipo? Wapige na wao alafu tuone wanagusa hivi. Brother, mpira ule aliocheza jana nini Liverpool ndo mpira aliocheza Yanga.
Kati nani?
Si wacheza mpira wale 11? Kwani wacheza wangapi wale? 20. Alafu huyu mwenyekiti wa hapa wa masuala ya mpira lakini hajui lolote. Anauliza kacheza na nani? Fountain Gate wajui wewe? Wajui?
Kusaachia twende kwa.
Wao wenyewe kabla tujacheza nao sasa mtaona. Wale ndio wale watu wetu mtaona. Na yule mchezaji wakampiga pampu akaja akaongea maneno ya matope jana, anatafutwa aonekane. Sema basi, si ulisema kwamba utatonisha kidonda? Sasa hicho kidonda kilichopasuliwa leo cha nani? Wala mfuata Ahmed Ally.
Wanampata.
Ahmed Ally.
Bwana, mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Uliza hata 11.
Tumeshuhudia goli 5 hizo. Lakini ndani ya goli 5 hizo, goli ambalo walijifunga wao, movement ya kwanza ambayo aliipiga Pacome Zouzoua kugongea Besera, wanasema ilikuwa ni offside. Kila kitu kinachofanywa kwa Young Africans mna kama mnawakata stimu hivi upande wa pili.
Nimekwambiaje hapa mimi? Watakachokifanya wao ndio tutakachokifanya sisi.
Simba wamefanya vipi? Simba wameshinda lipi goli offside?
Watakachokifanya wao, mimi nakwambia watakachokifanya wao, wao wenyewe wanajua ndicho tutakachokifanya sisi. Gusa tuondoke. Umeona? Offside hiyo imetoka wapi?
Siri ya Pacome?
Kwani si kuna referee mule? Wao si walisema yule Lawi referee ndo kakubali. Sasa na yule kama kakubali unamuita nani? Mchezaji au nani? Si referee vile vile yule. Nakwambiaje sasa hivi sisi watakachofanya ndicho tutakachofanya. Na watangazia kabisa. Wakisema kwamba tucheze mpira, tusifanye jambo lolote, na sisi tutacheza mpira, hatuwezi.
Ila akisema
Watakachofanya na sisi tutafanya. Kwani wale wanaowafanyia wao si binadamu? Hivyo brother, wewe nikikwambia acha maiki twende ukachukue milioni nyumbani, utakaa hapa kwenye jua? Utaacha wewe. Unapata milioni nyumbani.
kwa ndicho ambacho wanachokifanya nyinyi kwa sasa hivi. Ndicho ambacho Yanga wanachokifanya.
Wakinunua, nimekwambia wakinunua tutanunua. Wakiroga sisi tutaroga na mashehe tutawaita kutoka Lamu. Umenisikia nilichokwambia? Wakicheza mpira na sisi tutacheza mpira, lakini kimpira hatuwezi.
Kimpira
Hatuwezi.
badala ya kufunga goli 3 akafunga goli 1, akafunga tena goli 1. Jana kimya, Prince Mpumelelo Dube. Upepo umekata.
Ndivyo inavyokuwa. Au angaliagi mipira duniani huko. Salah siku moja katoka bila goli. Sasa kwa hiyo sio mchezaji wa Liverpool yule.
Kwa hiyo
La kuuliza, eti nyie vijana, Salah kuna mechi moja alitoka bila kufunga goli. Ina maana sio mchezaji wa Liverpool na hajawahi kufunga?
sasa mmezoea kuimba Dube huyo.
Dube ndio wimbo. Kwani ukisema wewe nani unaitwa? Deriki huyo, si wimbo tu? Au ndio umefanya nini?
Hata
Ina maana ndio utakuwa mwandishi mkubwa sana kuliko wote.
kwa hiyo Dube sio mkubwa leo.
Mchezaji wetu yule, mchezaji wetu Yanga, kumuimba ni sawa sawa, umeona? Tunampa home hapo ile. Au hujawahi kusikia kwenye mkinda mtu anaimbwa mwenye ngoma, matokeo yake kanga yako kapewa nini? Kanga ulionunua wewe kwa hela nyingi kapewa Lubega mpiga misondo, umeona hiyo? Wewe mwenyewe umekaa kimya. Sasa yule Dube sisi wa kwetu. Mcheza kwao utunzwa.
Cheza Yanga na
Mcheza kwao utunzwa. Ukienda kucheza ugenini hakuna mtu yote atakayekushangilia babu. Kusema kwamba wewe unacheza vizuri hakuna. Ndugu zako ndio watakao kushangilia. Sisi ndugu yetu Dube.
Badala ya mchezo wa jana kumalizika, Ally Kamwe akasema sasa ndo rasmi wanaenda kuanza kutambulisha vyuma na wanaachia vyuma vingine. Mnadhani nani pale ambaye Young Africans anatepeta tepete anabidi aachie kwanza kidogo?
Mimi nakwambiaje, unajua zamani kulikuwa na story moja. Mimi kakaangu aliolewa mke nyumbani bila yeye kumjua wala kumuona. Lakini alipokuja kupelekewa Temeke pale Mtamaneno Street akawa mkewe. Akazaa naye, umeona, lakini aliyefunga ndoa mdogo wake alikuwa. Sasa siwezi kukwambia kwamba fulani ndo anakuja au nani anakuja. Wanajua wenyewe viongozi. Sisi tunataka tuwaone. Tukishaona sema huyu atatufaa. Si kama nani wao jamaa wa Simba? Nani yule walomsajili sasa hivi yule? Boda boda yule. Ana mpango wote, ana cross, ana nini? Hapo sisi tunamuita boda boda Boka, ana macross, anafunga magoli, lakini yule anakimbia tu.
SGR Mutale.
Nani? Mutale yule anaitwa Mutale, Mpanzu. Mpanzu. Anakimbia tu. Uangalie wenzio. Wewe unakimbia tu kwenda mbele vipi? Ah, brother, ujanga.
Anaondoka na kijiji yule bwana.
Sasa kuondoka na kijiji ndo nini?
Anaondoka na mwenyekiti mtendaji.
Unaondoka na mwenyekiti wakati ukifika mbele hapo mwenyewe anarudi tena hapa. Ndio mfano nini? Yule mpira ajui. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Yule mpira ajui. Kukimbia mpira anakimbia na mpira, lakini kujua hajui.
Umeona watu wanakuona?
Wacha waondoke, mimi naongea ukweli.
Umeona watu wanaondoka?
Babu, mimi naongea ukweli.
Umeshaanza kuishiwa.
Kukimbia na mpira sio kucheza mpira.
Umeanza kuishiwa sera mzee.
Watu hapa.
Unaongelea Mpanzu hivyo?
Mpanzu ana nini? Ana nini brother? Sisi tunamwona anacheza.